Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni kusalimu sana na nikuambie asante kwa kuchagua palipo na ukweli na uhakika, na nikukaribishe sana kwenye kipindi cha WEKEZA TANZANIA. Huwa nakwambia siku zote karibu tuwekeze, kwa maana ya kwamba WEKEZA TANZANIA inakuonesha uwekezaji mbalimbali unaofanyika hapa nchini, manufaa yake, na wakati mwingine kukueleza fursa zilizopo, na ndio lengo la benki yako ya kizalendo Azania Bank, kuwezesha na kudhamini WEKEZA TANZANIA ili wewe uweze kufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini kwa upande wa sekta binafsi, lakini pia kwa upande wa sekta ya umma. Leo ni kukaribishe sana katika wilaya ya Arumeru, eneo la Lemuguru, mkoani Arusha, ambapo hapa tunakuja kuangazia ule mradi mkubwa wa kituo cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme cha Lemuguru. Mradi huu ni mradi unaokuja kuunganisha Tanzania na Kenya, ambapo kutoka hapa katika kituo hiki ndiko ambako Tanzania itaweza kuuza umeme nchini Kenya. Mimi ni Vumilia Mwasha kama ilivyo ada, nikiongozwa na mwongozaji wakati wote wa WEKEZA TANZANIA, ninamzungumzia Neligwa Mugitu. Lakini tushukuru sana benki yako ya kizalendo Azania Bank ambaye ndio mdhamini wa kipindi cha WEKEZA TANZANIA, lakini pia kufika kwenye mradi mkubwa kama huu, kuweza kuingia ndani na kukuletea popote pale ulipo na uweze kufahamu kwa undani. Tushukuru sana shirika la umeme nchini TANESCO, na karibu tuyafahamu yote haya nikiwa na mwenyeji wangu ambaye ni Mhandisi Jackson Tesha ambaye atatupitisha kwa undani na tutafahamu kwa undani, tutajua umefika asilimia ngapi, Kenya tunaanza kupeleka lini umeme na mambo kama hayo. Na mtazamaji wa WEKEZA TANZANIA, tuanze kwa kupata ramani katika kituo hiki cha Lemuguru. Najua matamshi yake mhandisi yanatakiwa yawe na lafudhi ya Kimasai fulani.
Lafudhi ya Kimasai, yeah.
Wewe umeweza kutamka?
Naweza kutamka vizuri kabisa.
Ehe, unatamkaje?
Lemugul.
Lemuguru.
Yeah, unavuta ile u itamki na l unaitamka kwa kuificha nadhani.
Ehe.
Naweza kusema hivyo.
Aha. Sawa sawa.
Naam.
Hebu tupe ramani ya hapa tupate kuanza kwa kupata ramani.
Ramani hapa kama mnavyoona, nianze na utambulisho kwanza. Kituo chetu kinaitwa Lemugul. Ni kituo cha msongo wa umeme cha 400 kwenda 220 kwenda 33 kV. Kwa tuna Kilovolts, yeah, ni kilovolts.
Kilovolt hizo.
Kwa tuna misongo mitatu hapa ya umeme. Na kituo chetu kinapokea umeme kutoka Singida kwa msongo wa kilovolti 400. Kilovolti 400.
400.
Na pia tunapokea kutoka Babati kwa msongo wa kilovolti 220. Lakini kwa Babati kuna mara mbili. Tunaweza tukawapelekea pia, na hata kwa Singida tunaweza tukawapelekea pia. Itategemea na flow ya muda, kwa muda huo road ipo vipi. Sababu umeme una tendency ya kuflow from high potential kwenda low potential. Ni kama njia ya maji tu, inaangalia mteremko upo wapi. Kwa hiyo kwenye mzigo ndio mteremko unaenda huko.
Kwa hiyo hii ni two way kumbe.
Yeah. Hii ni two way.
Ehe.
Tunaweza tukapeleka na tukapokea kwa ajili ya matumizi ya Arusha. Yapo.
Sasa kuna msongo wa kilovolt 400 ndio upande upi?
Yeah. Msongo wa kilovolti 400, substation ya msongo wa kilovolti 400 ni hii huku ambayo tunapokea kutoka Singida kilovolti 400.
Ehe.
Pia tunatarajia kupeleka kilovolti 400 Kenya na Ethiopia.
Kenya, ehe. Na
Kwa kama unavyojua kuna mradi wetu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale wa megawati 2115. Kwa hiyo tunategemea kuwa na umeme wa ziada na tunaweza tukawauzia mataifa mengine. Kwa hiyo tuna njia inaenda Isinya Kenya.
Isinya Kenya.
Yeah.
Na hii wa kilovolt 200 na ndo unafanya
Kilovolti 220 ni sasa baada ya kupokea kutoka Babati kilovolti 220, pia tuna mashine umba ambazo zinapooza kwenda 33 kV kwa ajili ya matumizi ya Arusha na viunga vyake. Pia tunaunganisha kituo chetu na cha Njiro Ambacho kuna kituo jirani hapa cha msongo wa kilovolti 220 kwenda 132 kwenda 33 ambacho pia kitapooza kwa ajili ya matumizi ya Arusha na pia kuendeleza kupeleka Kilimanjaro na Tanga.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, wakati tunaendelea kukudavulia uwekezaji huu viambatane pamoja pia na kutembeza site kama ilivyo kawaida yetu. Mhandisi, umesema upande huu ndio ile kilovolti 400.
Ya, upande huu ni substation ya kilovolti 400. Upande huu ni substation ya kilovolti 220.
Sasa hivi huu mradi uko asilimia ngapi? Maana kwa sisi kwa macho yetu tunaona kila kitu kama tayari.
Naweza nikasema huu mradi sasa hivi upo kwenye asilimia 99.9.
99.9.
Yeah.
Sasa ile moja iliyobaki ni nini?
Moja tu ni kumalizia masuala ya kumaliza huu mradi wa Isinya Kenya, Kenya Tanzania, ili tuweze kuunganika na kituo cha Isinya ili tuanze kufanya biashara ya umeme Kenya Ethiopia.
Ya umeme kati ya Tanzania na Kenya. Hivi Ethiopia inaingieje hapa? Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunajua sana ni Tanzania kuungana na Kenya na ili tuweze kuwauzia umeme huu wa ziada ambao tunao.
Ethiopia inaingia kwa sababu Kenya na Ethiopia tayari gridi zao zilikuwa zimeshaunganishwa. Kwa hiyo sisi tunapomalizia huu mradi kuunga na Kenya, moja kwa moja tunakuwa tumeshajiunganisha na Ethiopia kwa sababu tutatumia njia za Kenya kuungana na Ethiopia. Yeah.
Kwa maana hiyo haitakuwa triangle.
Haitakuwa triangle. Itakuwa ni line tu ambayo inatoka hapa itaunga na grid ya Kenya na Kenya nao wataunga na grid ya Ethiopia.
Kwa hiyo ina maana kwamba Tanzania inabidi tuje tu makubaliano mapya na Ethiopia sasa.
Ya, kutakuwa na makubaliano kati ya TANESCO na shirika la umeme la Ethiopia, pia makubaliano kati ya TANESCO na shirika la umeme la Kenya. Yeah.
Uwekezaji wa dola za Marekani milioni 258 ndio kwa na convert hapa napata inakaribia kama bilioni 700. Si mchezo. Mgawanyo wake ukoje?
Mgawanyo wake tukiongea hiyo zaidi ya bilioni 700 ambayo ni USD milioni 258 ni kwa mradi mzima na ambayo inahusisha laini kutoka Singida mpaka Lemugul na kutoka Lemugul mpaka Isinya. Kwa substation peke yake ile eneo ambayo tulipo limegharimu dola za Kimarekani milioni 52 ambayo kwa tukiconvert kwa rate za sasa hivi itaenda ni zaidi ya bilioni 140. Na huu mradi umehusisha pia na kutengeneza barabara ya kilomita 6 kutoka A to Z mpaka Lemugul. Ya kwa umenufaisha pia wananchi kwenye miundombinu ya barabara.
Muhandisi Jackson Tesha, mimi huwa napenda sana ukiwa site, huwa mimi najitetea kusema HKL yetu wakati mwingine mambo yenu ya science ni changamoto. Uelewa kwa watazamaji wetu. Huu msongo umetoka Singida.
Ndio.
Singida umefikeje? Yaani tunataka tuone ile ruti yake mpaka inafika hapa, ikoje hiyo?
Okay, tukianza kuzungumzia kwamba hii network ya gridi imefika vipi hapa Lemugul, na tunaweza tukasema kwamba kwa kuangalia hii tao ya magharibi na kusini, hii gridi imeanzia kwenye hydropower plants kama Kiansi, Kidatu na Mtera, ambao pia hizo hydropower plants zimeungana na generation ambao zipo sehemu tofauti tofauti nchini. Lakini baada ya zile hydro power plants za Kidatu, Kiansi na Mtera, ambao kama Mtera ina megawati 80, Kidatu ina megawati kama 205 na Kiansi ina megawati 180. Zile zote zimepeleka umeme pale Iringa Tagamenda substation. Pale Iringa Tagamenda substation kuna kituo pale cha umeme cha kilovolti 220 kwenda 33 kV. Lakini kuna mradi ambao unaendelea pale wa kukiongezea uwezo kituo kwenda kilovolti 400. Ila kuna line ambayo tayari ipo ya 400 kV ambayo imeanzia pale Iringa, lakini kwa sasa imechajiwa kwa 220 kV. Kwa umeme unachukuliwa pale Iringa kwenda Dodoma Zuzu. Ukishafika Dodoma Zuzu pale sasa, kwa sababu kituo cha Dodoma Zuzu tayari mradi wake umekamilika, umeweka tayari mfumo wa mitambo ya 400 kV. Sasa pale ndo tunafanya stepping up ya umeme kutoka 220 kV kwenda 400 kV. Ile 400 kV inachukuliwa moja kwa moja mpaka Singida.
Alafu Singida pale tena kuna mgawanyo. Kuna line ambazo transmission lines ambazo zimeelekea Shinyanga, Ibadakuli, Mwanza na nyingine zimekuja Lemuguru moja kwa moja, na kuna line nyingine ya 220 kV imeenda Babati kwanza ndio imekuja Lemuguru. Kwa hiyo pale Singida pale ndio muunganiko wa moja kwa moja na sisi hapa Lemuguru, ambapo tumeunganika kwa namna mbili. Tumeunganika kwa line za 400 kV na line za 220 kV. Line ya 400 kV imekuja moja kwa moja kutoka Singida mpaka Lemuguru. Lakini line ya 220 kV imefikia kwanza Babati substation and then imetoka Babati substation kuja Lemuguru. Sasa tunavyopokea hizo line mbili za 400 kV na 220 kV, sasa zinavyoingia hapa substation kwetu, ndo line moja inaingia kwenye hii yadi hapa ya 400 kV ambayo nimeonyeshea, na nyingine ya Babati inaingia kwenye yadi ya 220 kV ambayo ipo upande wa huku.
Ambapo hii 400 ndio hiyo ambayo ya kupeleka Kenya.
400 ambayo ni kiunganishi moja kwa moja cha sisi na Kenya. Tutaungana kwa line ya msongo wa kilovolti 400 kV.
KV. Kutoka huku sasa kwenye huu msongo mkubwa kwenda kwenye huu wa 200 na uhusiano wake unakuwaje hapo katikati?
Uhusiano baada ya kutoka kwenye hizi mashine umba za 400, msongo wa kilovolti 400, 220 kwenda 33, tutachukua ile 400 yetu itakuwa converted pale, itashushwa kwenda kwenye msongo wa 220. Alafu baada ya hapo sasa kuna njia maalum ambayo imetoka kwenye substation ya 400 kV, baada ya kushusha kwenda 220 kV tukaipeleka kwenye substation ya 220 kV. Sasa hasa tunapochukua cha huku hiki cha 220 ambayo tumeizalisha sio wenyewe hapa kutoka kwenye mashine za 400 kV, tutakwenda kusynchronize, kukiunganisha na kile ambacho kimetoka Babati moja kwa moja, ambayo ni 220 kV ya Babati. Sasa tutakifananisha zile parameters, zile factors zifanane, tutaziunganisha ili kuongeza nguvu, alafu baada ya hapo tutachukua kupeleka Njiro, pia tutaingiza kwenye mashine umba nyingine za 220 kV kwenda 33 kV ambazo tutapata sasa umeme wa kilovolt 33 kV kwa ajili ya usambazaji wa Arusha na viunga vyake.
Mtazamaji, ndio physics hiyo. Kwa Arusha sasa hivi mnawasambazia hizo megawatt ngapi?
Kituo chetu kwa kuhudumia Arusha hapa hapa tuna uwezo wa kuhudumia zaidi ya megawati 200 kwa sababu tuna mashine umba mbili ambazo kila moja ina MVA 125, sawa sawa na megawati 100 kila moja, na maximum demand yetu mpaka sasa kwa kituo chetu ni megawati 40 plus, na tunaweza tukahudumia Njiro pia, ambapo Njiro pia pale napo wanahudumia zaidi ya megawati 40 kwa sasa. Kwa hiyo kutoka Njiro kwenda mikoa mingine ya kaskazini kama Kilimanjaro na Tanga, maximum demand kabisa kwenye matumizi ya juu kabisa, Njiro anapeleka Kilimanjaro na Tanga zaidi ya megawati 50. Ya, zaidi ya megawati 50, lakini kutoka hapa kwenda Njiro tunafika hadi megawati 90 muda mwingine, ambapo Njiro atatumia 40, 50 nyingine atazipeleka Kilimanjaro na Tanga.
Ambapo uwezo wako wewe bado ni megawati 200. Kwa hiyo 110 zile zinaenda wapi?
Ya uwezo wangu wa megawati 200 ni kwa wateja wa 33 kV kutoka Lemuguru na kutoka Lemuguru hapa, yani kuwahudumia wateja ambao wanachukulia Lemuguru kwa mkoa wa Arusha. Lakini kwa kwenda Njiro uwezo wangu ni megawati 400 kwenye laini hizi za msongo wa kilovolti kubwa, megawati 400. Kwamba kwenye megawati 400 nikipeleka Njiro megawati 90 ambaye anapeleka Kilimanjaro na Tanga, utaona kwenye megawati 400 pale tunabaki na almost megawati 310, megawati 310. Kwa hiyo kwenye upande wa laini kubwa tuna hiyo niseme nyongeza ya megawati 310
ambayo haitumiki.
Tunaweza kuhudumia sehemu nyingine yote ambayo itaongezeka ikitokea kama kuna line nyingine ya 220 kV itajengwa, tutawapelekea wateja huko. Yapo.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hayo ndio mambo ya uwekezaji wa kituo hiki cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme cha Lemuguru mkoani Arusha. Tupate kwanza maneno kutoka Azania Bank, alafu tena tutarejea. Tunaendelea kudadavua na kuonesha thamani ya uwekezaji huu mkubwa wa takriban shilingi bilioni 700.
Na mtazamaji, hao ndio Azania Bank ambao wako kwa ajili yako kuhakikisha kwamba wewe unapata mtaji kwa ajili ya kuwekeza katika sekta mbalimbali. Bado nipo na Mhandisi Jackson Tesha ambaye ndiye msimamizi wa kituo hiki cha Lemuguru mkoani Arusha cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme. Hapa tunapokuja hapa sasa tunazungumza umeme wa kimataifa kwa sababu Tanzania ndio ambapo tunatoa umeme hapa na kwenda kuuza kwa majirani zetu Kenya. Hapa ujue tunavutiwa sana na ni raha ile kwamba Tanzania na sisi tutauza umeme kwa majirani. Umesema ile kituo sasa hivi ni asilimia 99 na imebaki pointi moja tu.
Yes.
Na pointi moja ni kutokana na upande wa pili kutokukamilisha. Tunatarajia watakamilisha lini tuseme sasa kwamba umeme wetu umeshaungana na Wakenya?
Sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wa kituo. Kwa nadhani tunategemea kabla huu mwaka hujaisha kituo kitakuwa tayari kinafanya biashara ya kuuziana umeme kati ya Tanzania, Kenya na Ethiopia. Yeah.
Mwishoni mwa mwaka huu. Sawa sawa. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, haya ndiyo mazingira ya nje na ni matumaini yangu nimekuleta site vizuri. Leo somo la physics kutoka kwa Mhandisi Tesha limekuingia vizuri na tumeelewa vizuri, lakini pia kuna upande, hii ndio control room yenu.
Hii ni control room.
Kabla hatujaelekea kwenye control room, ningependa sana namuona consultant hapa, niliongea naye mwanzoni ili tuongee naye na yeye atupe mawili matatu. How are you?
I'm fine.
I wish you pronounce your name yourself.
Yeah, okay. So thank you very much. Myself, I am Arun Jayachandran. I am from Gopa Intech, International Energy Consultant from Germany. Okay.
But you are from India, right?
Yeah, I am from India. My company headquarters is from Germany. Yeah.
As a consultant, it's very important for us to get your view.
Yes.
You are in between TANESCO and a constructor. How was it working with Tanzania?
Okay, first of all, working with Tanzania, especially coming to this kind of big project, I will share my experience in this project. We procured the contractor from the Europe, from Bosnia. Okay, and working with TANESCO, it is very flexible and they are very supporting for the project. It's not only the TANESCO, we are getting the supports from the government because when you come to the implement the project, it's a lot of departments are involved. We are getting very good support and the people support also. It's not only the government who all are worked in these stations.
Well, what's so special? The way you're explaining is like you have encountered a very special treatment. What is so special about it?
What special means the peoples are very hard work. They are very humble actually. They are very honest. They are very hardworking. So that is the special.
You know you are a multinational company.
Yes.
Also, I would like to know from you the technology which is being used to this project.
Okay. So first thing, Tanzania now upgrading the voltage level. Previously in Tanzania, they have the only 220 kV network. Now completely they are going to upgrade the 400 kV high voltage level. So it means what now we are going to transmit the power very long distances. Tanzania is very good, and in my personal opinion, it was a very peaceful country, and the people are very lovable peoples, and they respecting each other. Actually, I enjoyed a lot. Tanzania is very good in my opinion.
So you remained in your country.
Of course. If it's
Thank you.
Thank you, thank you very much.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni mhandisi mshauri ambaye naye tulikuwa tunapata maoni yao. Watu wa kampuni za kimataifa huwa wanafanya kazi katika mataifa mbalimbali, wanajua masuala ya teknolojia. Kwa wakati mwingine tukiwa tunapata maoni yao, tunaweza kupata picha pia ya aina ya uwekezaji ambao tumefanya. Naendelea na mhandisi Jackson Tesha ambao sasa tunaelekea ndani, twende tukajionee yaliyomo yamo. Mhandisi, wakati tunazungumza na consultant hapa, amesema kwamba kituo hiki cha Lemuguru ni kituo cha tofauti, yani unique. Amemaanisha nini?
Ya, alichomaanisha Mhandisi mshauri, ni kwamba kituo chetu hiki ni teknolojia mpya hapa Tanzania. Inaitwa ni Breaker and Half Scheme. Teknolojia ya zamani ilikuwa haipo kama hivi. Teknolojia hii inaongeza flexibility na reliability ya kituo.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale matangazo kwamba hatutapata umeme kwa saa 1, saa 2 wakati tunafanya matengenezo inawezekana isiwepo kutokana na teknolojia hiyo.
Yanaweza yakapungua kwa namna moja au nyingine kulingana na hii skimu ambayo imetumika hapa. Yapo, tunaweza tukapita sehemu yoyote muda wote kama kuna kipande kina matengenezo. Yeah.
Na mtazamaji, ndio mambo ya teknolojia pia tunafundishwa. Kwa hiyo hii ndio control room yako.
Hii ndio control room, ni jengo la udhibiti mifumo kwa kweli tunasema hivi.
Hivyo ndio tunaita jengo la udhibiti mifumo. Na hiyo Kiswahili nimejua. Nimezoea control room, ehe.
Karibu.
Asante sana. Nashukuru mno.
Ndio.
Kwa hiyo ndio control room yako hiyo.
Ya, hapa ndio jengo la udhibiti mifumo. Kama unavyoona limejengwa standard kabisa.
Kwa hiyo na wewe lazima ujifagilie kidogo.
Lazima nijifagilie kwa sababu tumependelewa kwa mfano nyingine. Jengo ni zuri na la kisasa. Na lina kila mahitaji.
Kila mahitaji muhimu.
Kwa hiyo mdhibiti mifumo akiwa hapa anapata huduma ya jiko, huduma ya sehemu ya kulia nzuri na mahitaji yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo anaweza kukaa siku nzima hapa akiwa comfortable
bila changamoto
yoyote. Kwa hiyo inamuongezea afya ya akili ya kuweza kuhudumia wananchi vizuri hapa kutoka hapa.
Na afya ya akili ni muhimu
sana sana kwa mazingira kama haya. Kwa hiyo hii ndio center ya kudhibiti na kulinda mfumo kwa ujumla.
Na ni mambo ya kidigitali kama kawaida.
Ni mambo ya kidijitali, system nzima ni ya kisasa kabisa kidijitali.
Ndio ile ulikuwa unaniambia kule nje HMI.
Ndio.
Najua hii HMI nitaelewa vizuri kutoka kwa mtaalamu hapa. Naona uhali gani boss?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Safi, wewe ndio unaitwa mhandisi nani? Maana najua mnaokaa kaa hapa wote si wahandisi au technician?
Mimi ni technician.
Technician.
Naitwa Goodluck Maiga.
Bwana Maiga.
Ndio.
Mhandisi Tesha alikuwa ananiambia mambo ya HMI.
Ndio.
Hivi hebu tuambie kirefu chake na inamaanisha nini?
Okay. Kwa HMI tunapoongelea, kwa kirefu tunasema ni Human Machine Interface.
Aha.
Ni mfumo ambao tunaweza kusema kwamba unaliki kati ya binadamu na zile mashine ambazo umeziona kule nje na zilizoko huko. Kwa hiyo kazi tunayoifanya hapa, kile ambacho tumekifahamu huko nje tunakioperate kutokea hapa. Ndio maana tunasema ni Human Machine Interface. HMI. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatuonesha system kwa ujumla kule ikoje na tunaweza tukafanya operation zetu kutokea hapa ndani.
Ndio mambo ya kidigitali. Kwa hiyo unafanza vipi hapa?
Karibu kwa sasa, kwa hapa inatuonesha exactly kilichoko kule nje. Kwa mfano kule nje tulielezewa kuna line ambazo zinatoka Singida. Kuna line ya Singida namba 1 na Singida namba 2. Zote hizi ni za msongo wa kilovolts 400 ambazo zinakuja hapa kwetu Lemguru substation, na zinapofika hapa kuna line pia nyingine inayotokea Babati. Hii ni ya msongo wa 220 kilovolts. Babati anapotuletea huku, tuna uwezo pia wa kupokea hapa kwetu na kupeleka kituo kingine cha Njiro. Kwa hiyo kwa hapa kwetu Lemguru substation kutumia mfumo wa HMI tuna uwezo wa kuoperate mashine zote kupitia hapa kwenye kompyuta. Nikaangalia ya kwamba hiyo alarm niliyoisikia inanionyesha ni nini. Je, ni kwamba kuna line imetoka au kuna tatizo fulani? Kwa hiyo inatuonyesha kwenye mfumo. Sisi
Hivi unaposema line imetoka unamaanisha nini?
Line inatoka, tunapoongelea line kutoka ni kwamba kwa kule mtaani tunatumia lugha kwamba umeme umekatika. Mfano kama nina line inalisha eneo la Monduli, inatokea hitilafu kwenye mfumo, lazima line itajizima kuepusha hatari zaidi. Kwa hiyo kule mtaani ndio tunasema bana, tunasema TANESCO umeme umekatika, ndio hiyo line kwamba imetoka.
Kwa huku lugha ni line imetoka.
Inategemea sasa na mtu tu namna ya kumuelewesha.
Sawa. Na hiyo 50?
50 ni frequency. Ambayo inatuonesha nchi nzima frequency tunatumia ni 50 kwa Tanzania. Na baadhi pia ya nchi.
Hata sisi TBC Taifa tuna frequency.
Okay.
Sema sisi tunatofautiana mikoa mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo na nyie huku kumbe mna frequency.
Sisi kwenye habari ya umeme frequency ni moja tu tunatumia pote ni 50. Na hiyo ndio nzuri. Kwa hiyo na yenyewe pia inakuwa inacheza. Kwa hiyo inategemea na kule uzalishaji, wanapofanya uzalishaji frequency ni moja.
Kingine ambacho mtaalamu Maige nimekipenda ni kwamba nyewe mnaamini kwenye ukweli na uhakika.
Ndio.
Mko hapo mnatazama TBC ukweli na uhakika.
Ndio.
Na hapa ndio unaona Wekeza Tanzania kila Jumanne saa 12 jioni na Jumatano marudio ni saa 7:30 mchana. Kwa hiyo ukiwa ofisini kwako, ukiwa nyumbani, TBC tupo bambam.
Ni ukweli na uhakika, hakika kabisa.
Hivi TBC kitu gani kingine unakipenda nyie vijana?
Binafsi mimi napenda sana sana taarifa ya habari. Ni kwa sababu unajua sisi tuna mambo mengi, ukirudi nyumbani unaangalia, unakuwa unaangalia yaliyojiri nchini. Kwa hiyo mimi sana sana naangalia taarifa ya hasa hasa kuanzia ile ya saa 1 ile ambayo inaunganisha mpaka saa 2. Kwangu mimi ni kipindi pendwa zaidi.
Ah, okay.
Sina mambo mengi sana zaidi ya ile huwa naipenda zaidi.
Ah. Okay, tumempata shabiki wetu wa Aridhio. Aridhio, mtazamaji, ndio taarifa yetu ya habari ya TBC1 kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Hapo ndio unapata ukweli na uhakika yote yaliyojiri nchini na nje ya nchi. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa WEKEZA TANZANIA, ni matumaini yangu kwamba hii leo tumekulisha vema na umeona kwa undani uwekezaji ambao unafanyika hasa kwa upande wa nishati ya umeme hapa nchini, na si kwa hapa nchini tu, miundombinu ya nishati ya umeme kwa maana ya kutuunganisha na nchi nyingine, nchi jirani. Na nimshukuru sana mwongozaji wa wakati wote wa WEKEZA TANZANIA Neligwa Mugitu. Mimi ni Vumilia Mwasha mtazamaji, kukuletea WEKEZA TANZANIA kama ilivyo ada, lakini jeuri tukiwa tunapewa vilivyo na benki yako ya kizalendo Azania Bank ambayo inatuwezesha tuweze kufika katika miradi mbalimbali na wewe uweze kuona uwekezaji unavyoendelea. Lakini pia tushukuru shirika la umeme nchini TANESCO kwa kutuwezesha kufika katika maeneo haya pia na kuingia ndani na kuonesha wewe ukiwa sebuleni kwako uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini kwa lengo kubwa la kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika. Na sasa tunavyozungumza kwamba tunakaribia kuuza umeme kwa majirani zetu wakiwemo nchini Kenya. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kukutana site. Hii ni WEKEZA TANZANIA na unaipata hapa TBC pekee. TBC1 kila Jumanne saa 12 jioni, marudio ni saa Jumatano saa 7:30 mchana, na katika chaneli yetu ya YouTube. Andika tu TBC Online, andika tu Wekeza, mbalimbali zitatokea pale na utatutazama ipasavyo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
WEKEZA TANZANIA imeletwa kwako na Azania Bank.